Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online. Ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tumebakiza takriban masaa machache kufikia mwaka mpya. Tumeanza Januari, Mwenyezi Mungu ametulinda toka Januari mpaka Disemba hii. Tunawashukuru sana wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online. Lakini issue ambayo nimeamua kukuwasogezea nyie wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online ni kuhusiana na issue hii ya DIAMOND kumsaini Marioo. Jana DIAMOND amezungumza mambo mengi kwenye interview yake, lakini ilikuwemo swala hili la Marioo kusainiwa WCB. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja na kuizungumzia na yeye kiundani kabisa sakata hili la Marioo kusainiwa WCB, huku akisema hivi: issue ya DIAMOND na Marioo, mnaosema DIAMOND ni muongo, sidhani kama angekuwa kaongea uongo hadi sasa hivi Marioo angekuwa kimya, hajasema kitu au kukanusha, maana Marioo ndio msemaji wa mwisho kuhusiana na hii issue. Kama DIAMOND alimshauri hivyo Marioo, basi alifanya utu. Utu na utulivu. DIAMOND alifanya utu. Akaendelea kwa kusema hivi, na aliona mbali sana, na kama kweli Marioo alienda kuomba asainiwe WCB, hatuwezi jua alikuwa anapitia changamoto gani hadi akaona bora tu asainiwe WCB. Alafu pia DIAMOND kumkatalia Marioo, nahisi hakutaka kurudia makosa aliyoyafanya kwa Mavoko, yani hakutaka kurudia makosa aliyofanya kwa Rich Mavoko. Maana msanii akishakuwa anafanya vizuri alafu ukamsaini lazima aone ananyonywa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Mange Kimambi akija kuzungumzia sakata hili la Marioo kusainiwa WCB. Jana DIAMOND alisema Marioo bana alitaka kumusaini WCB kipindi kile, anataka tu kuachia ile ngoma ya Bia Tam ambayo ilikuwa ni nyimbo pendwa sana na kila mtu, kila mtu aliyekutana naye ni Bia Tam, Bia Tam, Bia Tam, Bia Tam. Kipindi hicho sasa alikuwa anataka kusainiwa pale WCB, lakini DIAMOND alimkatalia na akaona ana kitu cha kufanya, yani ana wigo mkubwa wa kufanya tofauti na kuingia kwenye lebo ya WCB. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuzungumzia issue hii ya Marioo na DIAMOND, ambao DIAMOND jana alikuja kutusanua kuwa Marioo alitaka kusainiwa WCB. Mange Kimambi naye amekuja kuzungumzia sakata hili akafunguka kama tulivyokusogezea hapo. Lakini na wadau mbalimbali wamekuja kushuka kwenye uwanja wa komenti wakaandika komenti zao, na wewe nakusihi weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini kama huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: huenda ilikuwa kweli kipindi bado anaimba na bado hana jina. Huenda ilikuwa kweli kipindi bado anaimba na bado hana jina, ilikuwa ni kweli. Marioo sasa hawezi kwenda Wasafi. Kwa sasa Marioo hawezi kwenda Wasafi. Hayo ni maneno ya mdau mmoja tu ambaye amekuja akaweka komenti yake safi kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, ila asiende, maana yeye Marioo kashakuwa mtu mkubwa, aendelee tu. Marioo usiende, wadau wanakushauri usiende usafini pale, maana umeshakuwa mtu mkubwa sana. Lakini huyu alikuja akazungumzia kuwa Marioo ni mkubwa sana, ameshakuwa mkubwa kwenye industry ya mziki huu. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: jua mimi nashindwa kuelewa kwa nini watu wanamdisi Mondi wakati anasaidia watu, anasaidia vijana wengi kwenye tasnia hii ya mziki. Lakini huyu hapa, yani hata mimi nashangaa kuna familia zaidi ya 200 tunakula kwa sababu yake. Oh. Familia zaidi ya 200 wanakula kwa sababu ya DIAMOND Platnumz. Watu wanashangaa ni kwa nini watu wanaendelea kumdisi DIAMOND kuzungumzia issue hii ya Marioo kusainiwa WCB. Ni kwamba haiwezekani Marioo kusainiwa WCB au watu wanadisi kuna mengine. Lakini huyu mwingine alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi: kwangu hamna uongo sana, DIAMOND kaona mbali asijesemwa vibaya, anaiba nyota za watu wakati yeye ni mfanyabiashara wa mziki. Kaka nampenda huyu kwa roho yake ya huruma hadi raha. Watu wanampenda DIAMOND kwa roho yake ya huruma, roho yake ya kusaidia watu. DIAMOND amesaidia vijana wengi sana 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 sana.
Vijana wengi Diamond amewasaidia. Ukifuatilia komenti watu wanamshukuru sana, wengine wakiendelea kumpondea kuwa hawezi kumsaini Marioo. Kila mmoja amezungumza la kwake, kila mmoja amesema la kwake. Lakini na wewe ninakusii uweke komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe tunapoenda kufunga mwaka huu. Mwenyezi Mungu atujalie tufunge salama mwaka huu na tuanze mwaka mpya 2023 tukiwa na nguvu. Safi Online bana inawatakia maandalizi mema ya mwaka mpya na kuaga vyema mwaka 2022. Lakini kama hatujatimiza ndoto zetu 2022, Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuzitimiza ndoto zetu 2023. Safi Online inawatakia maandalizi mema ya mwaka mpya. Presenter wako ni Moz Viva.